Sasa ukiangalia kuna wengi duniani hapa wanatamani kufurahishwa hapa duniani
Mm. Mhm.
kuliko waache furaha ya hapa, ni heri waache maisha ya milele yajayo.
Mhm. Mm.
Na wako tayari kufurahi hapa na kuacha maisha ya milele ya wakose.
Mm. Hiyo ni mbaya.
Hii ndio furaha mbaya. Mimi wanasema furaha ni mbaya jamani.
Hiyo ni furaha mbaya.
Hii furaha yetu tuangalie mwisho wake.
Mm. Mm. Mwisho. Mm.
Kama mwisho wake utatufaidi ndio tufurahi.
Ni kweli.
Tusishangiliane hapa duniani wakati mwisho wetu ni mbaya.
Ni kweli. Ni kweli.
Tusifurahi furaha isiyo na mwisho mwema kwetu.
Ni kweli.
Tunapofurahi tuangalie furaha hii inatufaidi nini, si ndio?
Mm. Mm.
Tuangalie furaha hii inatufaidi nini.
Mm.
Huwa mimi nafikirishwa sana na mambo hayo.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba fundi ni kama wainjilisti leo wanapopeleka okoka, muda umeisha.
Ehe, wanasema okoka, okoka, habari njema ni hii. Muda hatuna. Saa yetu tunaweza kuondoka duniani, tuko kwenye miili hai hizi. Unajua hizi miili zinaweza kutoweka wakati wowote.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Hatuna muda na hatujui ni kesho ni baadaye, hatujui. Ndugu okoka.
Mm.
Ndugu anakwambia siwezi kuacha furaha yangu nikafanya mambo yako hayo,
Mwingine atakwambia labda mwakani, kesho.
labda mwakani. Saa tisa imefika.
Na kuna watu wanalala kesho hawaamki, wanapitiliza.
Na kumbuka saa 9 ya Nguchiro, saa imeisha, bado anasema labda tupige chemba kidogo, twende pembeni.
Twende pembeni.
Saa imeisha.
Mm, mm,
Ilipofika alitamani, aliweza.
mm, hakuweza, akaambulia kilio.
Na pia ninakumbuka mambo ya Nuhu. Nikifikiria hiyo visi ya huyu mzee, nakumbuka mambo ya Nuhu na wale watu wa wakati ule.
Mm, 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 mhm, mm.
Tuchonge safina.
Ah,
Tuchonge safina. Saa ilipofika Nuhu fungua.
wakaanza kugonga.
Nuhu fungua.
Mzee Nguchiro, chonga basi, endelea kuchonga, tunakimbia.
Chonga.
Hata kama tunakimbia, endelea kuchonga.
Saa imeisha.
Muda umeisha.
Muda umeisha.
Ndivyo ilivyokuwa kipindi cha Nuhu pia, hata kipindi cha leo pia.
Hata cha kwetu.
Wainjilisti wanaenda nyumba kwa nyumba, wainjilisti wanaenda nyumba kwa nyumba.
Okoka labda kesho. Ngambia Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wangu.
Namjua. Ndivyo Biblia inasema ya kwamba siku ya mwisho kutakuwako kilio na kusaga meno.
Sagameno.
Fikiria hilo jambo, kutakuwako kilio na kusaga meno, sio jambo dogo. Yaani ulie mpaka uanze kusaga meno ni jambo baya sana, na hii ni furaha mbaya, sio furaha nzuri. Nikushukuru sana uliotufuatilia mwanzo mpaka mwisho, na nikushukuru sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Barikiwe sana.
Amen.
Amina.